Able to sample what happened in the Champions League. But let's begin with some local news where we know that the Football Kenya Federation Premier League is still on, rolling, and different teams are trying as much as possible to see if this will be their season to lift that crown. Let's not talk about what is happening in Tusker and AFC Leopards, but a little focus on what is happening at Shabana FC. I know they came as the underdogs in the season and they never had the best of a campaign in the first six games, but eventually they were able to win against Tusker FC. Last weekend they drew, and they will be facing Ulinzi Stars this coming Sunday. Now for these players and also their tactician, they're saying that their mentality is up to the standard. They're optimistic and they're hopeful that they will be able to secure their second week this Sunday when they take on Ulinzi Stars.
Tumekuwa na game weekend, tuli draw na tulifeel tungepata maximum points, but tulipata point moja. So sahii tumeanza tizi tena, tuko na game tena weekend na Ulinzi pale Nairobi kwa pale complex. Mind za watu ziko fiti, morale iko juu. At least sahii kila mtu ako psyched up na tunajua weekend tutapata maximum points. So naambia fans wetu wazidi kuja wengi wenye wanakuja in large numbers, na tunawashukuru tu sana juu pia wana play role kubwa juu ukiona ground inajaa na inapea maboys morale, so wazidi Sunday pia wakuja kwa wingi, na najua Sunday itakuwa ni win yetu ya pili pale pale Nairobi. Yeah, so wakuje tu kwa wingi na Bangbet pia tunawashukuru juu sasa ukiangalia welfare players haiko mbaya, at least vitu ziko sawa as much as kuna challenges hapa na pale, but kiwelfare tuko better off kidogo. Yeah, so team iko poa, team iko poa. Kuchezea nje pia siwezi sema imetunini juu hata last season ukiangalia partly tulikuwa game mingi zilikuwa ni kama away. Yeah, so I think ni mindset tu na attitude ya players na najua watapata result. Yeah.
Progress ya team saizi si mbaya, kwa sababu vile tulianza sio vile tunaendelea mpaka wakati huu, kwa sababu tulianza tukiwa low, tulianza tukiwa tuna concede zile last minute extra time, so tumejaribu kurekebisha within 90 minutes at least tunaona sahii kuna improvement generally kwa team vile inacheza. Ukweli ni kwamba tangu tupate sponsorship ya Bangbet imekuwa nafuu kiasi, kwa sababu hapo mbeleni issue kama salaries zilikuwa hakuna. Saizi at least team wana train na imeleta competition nzuri, kwa sababu at least at the end of the month kuna salary mchezaji anaweza pata, tofauti na pale nyuma. Facilities pia nao at least saizi tuko nayo, imekuwa ni motivation tu sana kwa timu yetu ukilinganisha na hapo mbeleni. Vile sponsorship imekuja on board, utapata haitakuwa ngumu kupata the players wale tunataka, but kwa saizi at least imeleta motivation kwa sababu unaona competition sasa iko nzuri, kila player anataka atie bidii kusudi aweze kupata nafasi ya kucheza, na ni kitu nzuri, ni healthy kwa team, ni kitu nzuri sana kwa sababu anytime kuna reward mwisho wa shughuli tunafanya, then inaonyesha competition inakuja juu na unapata inaleta result nzuri kwa team. Moving forward, tuna believe saizi vile nilikuwa nimesema, the worst tuna need kufanya kwa hii ligi ni kukua pale top 10, kwa sababu ukiangalia vile tulianza na vile tunaendelea, kuna improvement kubwa, na tuna believe vile tunazidi kuendelea tuna learn, kuna every match kuna kitu kipya tunapata, na ukiangalia vile tulianza sio vile saizi iko, graph inazidi kupanda in terms of vile wachezaji wana behave uwanjani, vile tunacheza. Tumekuwa tukiwa na ugumu wa kufunga. Ukiona last match tulifunga two matches, hii inaonyesha kuna vile tunaanza kukoma kuwa wazoefu kwa hii ligi, na ni nzuri. Tunaamini tutaendelea kuimprove na kucheza vizuri zaidi ya vile tumekuwa tukicheza hizi matches zingine.
Now let's talk about the UEFA Champions League, and we had plenty of matches yesterday, and I must say I slept very happy because at last Onana did